Mimi ninataka kuuliza Rigathi Gachagua, wewe umezoea kuchukua vitu kwa lazima. Ulichukua mali ya ndugu yako kwa lazima na kuweka mtoto yake jela miaka 20. Ukakuja tukakupea uwe naibu wa rais, ukaanza blackmail ati kama William Ruto hatakupa 10 billion utatoa mlima. Sasa kwa sababu tulikuimpeach na umekuwa broke, umeanza incitement kuattack mali ya jamii yako ya Wakikuyu ambaye hawakuungi mkono. Unachoma maduka yao kwa sababu hawakukupea pesa ya kuendesha siasa ya chuki na fitina na ushenzi. Niseme nisiseme? Wewe Riggy G, wacha nikupe tu habari kidogo, hakuna pali unaenda. Hata mzee wa kijiji huwezi pata, hata wajumbe huko Central tutakufagia sisi. Na Rais William Ruto raundi hii atachaguliwa na asilimia 70. Ni kweli ama sio kweli? Wangapi wanasema tutamia rais nione kwa mkono? Wangapi wanasema tutamia rais nione kwa mkono? Na Kenya yote imedhihirisha. Pwani yote iko two term. Nyanza yote iko two term. Western yote iko two term. Rift Valley two term. Northeastern two term. Nairobi, Central Kenya. Usijaribu kupoteza watu ambao wamezoea kukaa kwa serikali. Jamii yako ya Wakikuyu ambaye wanajua kuishi kwa serikali, ukawatoa kwa serikali, watupe barabarani. Kenya hii tutasaidiana, tuhakikishe pia wakati Rais Ruto anaingia kwa awamu ya pili, supporters wake kutoka Mlima Kenya Central pia wanapata viti na wanachaguliwa na wanaendesha serikali ya awamu ya pili pamoja na rais wa Kenya.